Naongelea kuhusiana na kubemenda. Watu tunadanganya eti kubemenda hakuna, kubemenda si baba na mama, hiyo sio kweli. Wakina mama na sisi tuwe na uchungu. Umebeba mimba miezi 9, eh? Umejifungua kwa uchungu. Mtoto maskini wa Mungu, mtoto baadaye umlee vizuri unakuwa na haraka ya nini? Utakuta mama kaacha mtoto anaenda baa, eh? Unalewa mipombe, mnakuja nyumbani unaonyesha watoto, mwisho wa siku mtoto maziwa anamkia kwenye pua, anakufuruka, asubuhi mtoto akuta amefariki. Eh? Unajifanya unalia, unalia nini? Eh? Saa ingine mtu yuko baa, mtoto kapatwa na homa, mtu umfuate baa umwambie mwanao analia kweli? Mama mwenye uchungu wako una haraka ya nini? Baa zipo kila siku haziishi. Eh? Wanaume wapo kila siku hawaishi. Wewe mwanamume anakupenda anakuambia mwanangu mwache nyumbani twende guest. Yeye kama anachungu na siku yeye mwenye guest akae pembeni chini, wewe mwe kitandani kamtaweza lile kulifanya. Lakini mama mwenye roho ngumu, alokosa haya na uaminifu kwa Mwenyezi Mungu, alokosa haya na uaminifu, anamwacha malaika chini, analia mtoto mpaka anapiga kama anapiga magoti atakuswali. Wewe mpaka pena unajisikia uchungu jirani. Ye huyo mtaa tatu enda kula bata. Eh? Unaona mtu utakuta kakaa nguo yote imemjaa, maana maziwa yamejaa sasa yanamtoka. Eh? Mtoto analia, utakuta mtoto anaita majina yote lakini maskini ya Mungu kutembea hatembei. Mtoto anakuta mama fulani, kugeuka mtu mzima kumbe malaika. Hatembei maskini, miguu ilivyomvunda kaka kapigwa na mawe, miguu ilivyovunjika. Eh? Unamnyoa mtoto uji. Mama hajulikani alipokwenda. Akirudi basi Mungu, Mwenyezi Mungu basi chukua maji koga wapi? Na mijasho anachukua mtoto anamnyonyesha. Dakika mtoto maskini kajisaidia aje pale pale. Basi msafishe mtoto, anamwacha na mapampas. Mtoto anavesha mapampas kuanzia asubuhi mpaka jioni dada yangu. Kweli dada mwenye akili zako kabisa uliobeba tumbo kwa uchungu, unaweza ukafanya mambo kama hayo. Tena toka zitoke hizi pampas. Maana zamani kulikuwa na ile mikanga. Mikanga ndio ilikuwa kiboko kwa sababu inaunguza makalio. Mzazi paka ukitaka kuungua mtoto mwenyewe mkono kama umetiwa kijinga cha moto kwenye makalio ya mtoto. Tukwa kidogo tunakuwa tuna huruma. Lakini toka zitoke hizi pampas mama ndo tumekoma. Kama saa 1 mpaka saa 1 jioni. Mtoto mbele kama anabusha akitokea mbele wanasema he, mbeleni kafungwa vitu. Pampasi imejaa mpaka inachuja. Mzazi hana habari. Utakuta sengine mtoto mzazi kaenda baa na mtoto analia anamlia vichipsi anampa. Na baba uliokuwa pembeni ambaye huna uchungu na unataka kumwambia yule mwanamke basi mpeleke mtoto akanywe uji. Wewe unala gani mpaka umpeleke mtoto baa? Imerushwa chupa amepigwa nayo kichwani mtoto. Eh? Basi mnaobemenda tafuteni watu wakoshe watoto watembee. Mtoto akuta maskini wa Mungu ana mwaka na miaka mwaka mmoja na miezi 8 naenda miwili hiyo hatembei. Mtoto maskini wa Mungu kazofika. Mtoto kliniki hapelekwi, maganda anafichwa ndani. Aibu, maana unaogopa utachambwa na dokta. Mtoto kama mwepesi sema bua, eh? Bado hapo unamnyanyasa malaika kakukosea nini? Jamani akina mama tujirekebisheni. Umeona uwezi kulea, mpeleke mtoto kwa kuna wazee wanachanjisha watoto. Toa hela yako, mtoto anachukuliwa anachanjwa. Kuna kila chanjo unaulizwa wewe mzazi una wenye uwezo wako. Tena sio bei ni 10,000 tu. Mtoto anakogeshwa, akishamaliza kukogeshwa, anatafuta chanjo zake, anaikwa. Na unapotoka mbali jua kali kama saizi kipindi cha jua mzazi, chukua maji yako nenda bafuni, osha maziwa yako vizuri, koga mwili. Kuifanya hivi unaivuta dada, mjasho pukwa, mikwapa inavonuka, mtoto unamweka kwenye kwapa, unampaziwa mtoto mpaka anapiga chafya. Yaani baada ya kunyonya pale anapata homa, anapata mafua na maradhi mengine unakutokana nayo mwilini mwako. Kwa sababu utakuta kuna wanaume wengine maskini wa Mungu nao wana harufu, mwili wao mbaya. Kwa hiyo mkitoka kwenye matendo na akija ile kwapa la mwanaume na la kwako likizunguka, jamani mtoto atapona? Atashindwa kuharisha huyo? Tunasingizia madokta. Madokta mwanangu sijui kafa kwa sababu ya sio kweli, utunzaji wa watoto unakuwa hafifu. Mtoto unampa kiandazi kimoja unaondoka, nzi walioja hapo mtoto amelala mpaka wewe mpita njia unaona huruma, ukiuliza mama kaenda kula bata. Mama alivyopendeza na mtoto tofauti. Unaweza kumweka baa kwenye kiti akamkimbia mtoto kwa hiyo akasema sio wake, kumbe ni mtoto wake. Jamani tujirekebisheni, starehe zipo. Mbona kinga zipo, chomeni. Kwa hiyo tunanyanyasa watoto. Kinga bure tu mahospitali, nenda kachome kinga yako, usinyanyase mtoto jamani. Mtoto naye ana haki ya kuishi. Eh? Kama unajiona una starehe zako, funga uzazi, pumzika. Wangapi wanazeeka bure, mashavu wanashuka, wana watoto haulizwi na mtu. Hey, mtu akuta mashavu yamemshuka, hana mtoto anakula bata. Yaani anaona bora tu afe bila mtoto. Sasa wewe unaipenda mtoto, unamchukua mtoto unamzungusha kwenye mabaridi usiku. Mtoto hana socks, hana kofia. Ukifika unambwaga kwa shoga, wewe unaondoka zako kwenye mambo yako. Shoga yule basi umpate shoga mwenye wema. Unambwaga mtu shoga anamchukua mtoto pia kwa jirani anambwaga naye anaanza kukuhadisia, anakudhalilisha, anambwaga mwanae. Kumbe mlikubaliana kwa mapenzi. Kwani usimlee mtoto wako? Eh? Umemtaka mwenyewe kwa mapenzi yako. Na ndio maana baba wengine wanakimbia watoto. Akiangalia mwenyewe mtunzi hata mpenda jamani. Tujirekebisheni wakina mama, tupende watoto wetu, tuwajarini. Tusilete ujinga kwa watoto. Mtoto atakusaidia kesho.
Hata kama babake kamkataa, usimchukulie hasira. Mlivyotongozana yeye hakuwepo. Mlipendana nyewe kwa mapenzi yenu, mlinuana kuku kwa mapenzi yenu, mlikwenda mabao, yeye hakuwepo, maskini wa Mungu. Leo kwa unamnyanyasa mtoto wa watu ambaye hajui kesho itakuwa vipi. Unambemenda, unampiga, hasira za kutotembea. Wewe kutembea nimeshachoka, umechoka, unayemfanyia achoke nani? Si wewe mzazi? Ungemlea vizuri akishindwa kutembea. Mtoto hajui hata uji toka azaliwa na kazi ya kunyonyeshwa sembe. Jamani, tubadilikeni wakina mama. Tukibadilika sisi na kina baba watabadilika. Kwa sababu hata wewe mzazi mwenyewe akisema arudishe moja kumwangalia mwana akimkuta ile anasema sio mwanao. Kumbe maskini wa Mungu nywele zimempunyuka, hapati lishe. Mtoto anabadilika sura ya mzazi inatoka, mtoto anakuwa na sura ya kinyama.